Kichwa cha somo kinasema upekee wa msalaba wa Yesu Kristo. Upekee wa msalaba wa Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu. Upekee wa msalaba wa Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu, ili kuachilia kumbukumbu yenye alama ya kipekee. Upekee wa msalaba wa Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu ili kuachilia kumbukumbu yenye alama ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku yetu ya 8 hapa Nzega. Umetupa nguvu na maarifa, nasi tumeona neema. Tumeona watu wako wakijitokeza. Nasi tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tunapoenda kumalizia. Nijalie mtumishi wako na unitie nguvu kadiri vile ambavyo umeweza kunisemesha usiku na kunipangia utaratibu, usiniache. Unisaidie niseme maarifa haya ya kimbingu kwa watoto wako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi tuanze hivi. Kitabu kile cha Luka sura ya 23. Tukianza kwa hivi inaweza ikatusaidia wapendwa. Luka 23 mstari ule wa 26 mpaka 33. Luka 23 mstari ule wa 26 mpaka 33. Kumbuka tunataka tuangalie upekee wa msalaba wa Kristo katika maisha ya mwanadamu. Na sio tu upekee wake kama msalaba, lakini ule msalaba unavyoweza kuachilia kumbukumbu ya kipekee. Luka ile 23 mstari wa 26 mpaka 33, maandiko yanasema, na walipokuwa wakimuondoa walimkamata mtu mmoja Simioni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Sasa angalia hiyo sentensi, auchukue nyuma yake Yesu, sio mbele yake. Auchukue msalaba nyuma yake. Kwa hiyo Yesu anabaki mbele, ila Simoni auchukue msalaba nyuma yake. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kuomboleza. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuimba, kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mstari wa 32. Wakapelekwa, sasa angalia, wakapelekwa na wahalifu wengine wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali palipoitwa fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Sasa ukisoma hayo maandiko kuna mambo machache inabidi ujue kabla tujaenda mbele. Jambo la kwanza, adhabu ya msalaba haikuanzia kwa Yesu. Tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Haikuanzia kwa Yesu. Ile adhabu ilikuwa inatolewa kwa kila aliyevunja sheria na alionekana na stahili adhabu ya kifo cha msalaba. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hata siku Yesu anasulubiwa hakusulubiwa peke yake. Tunaelewana vizuri wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Hakusulubiwa peke yake. Maandiko yanatuambia walisulubiwa na wahalifu wengine wawili, mmoja upande wa kushoto na mwingine upande wa kuume. Kwa hiyo msalabani walikuwa watatu siku ile. Swali linakuja, kwa nini msalaba wa Yesu peke yake? Yaani sio wa kwanza, na inawezekana hakuwa wa mwisho, waliendelea watu kusulubiwa waliovunja sheria.
Na hata siku ambayo aliwekwa msalabani hakuwa peke yake, walisulubiwa na wengine. Kwa nini Yesu? Sasa hili swali linaweza likajibika kwa haraka. Kwa haraka tu kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, sawa. Alikuwa ni kijana aliyesumbua vichwa vya watawala wa kiserikali na kidini wakati huo, sawa. Alikuwa ni mtu maarufu, kwa hiyo lazima angewekwa kwenye vitabu vya kumbukumbu ya historia, sawa. Yanatosha majibu hayo? Yanatosha majibu hayo. Na jambo la pili ambalo nilitaka ulione, sio watu wengi sana wanalifuatilia kwenye Biblia, ni hili. Nyuma ya msalaba wa Kristo, swala halikuwa tu Yesu kufa. Walikuwa kwenye semina niliwaambia kidogo. Swala haikuwa Yesu tu kufa. Swala lilikuwa anakufa wapi? Tumeelewana vizuri? Na ngoja niseme vizuri, nikazie macho nikusaidie. Shetani alikuwa hana shida Yesu anakufa. Shetani alikuwa hana shida Yesu anakufa wapi na anakufaje. Kwa sababu angekuwa na shida Yesu kufa, wanaosoma Biblia wanajua Yesu alipozaliwa Herode alitoa amri wauawe watoto wote wa kiume kuanzia miaka 0 mpaka 2, akijua kwamba katikati hapa Yesu atakuwepo. Kwa hiyo hakuwa na shida Yesu anakufa, kwa sababu hata wakati wa Herode alitoa amri Yesu auawe. Lakini pia hata Yesu alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema shetani alimpandisha mpaka juu, akamwambia jitupe, maana atakuagizia malaika wakudake, usije ukajikwaa kisigino. Alijua tu automatic Yesu akijitupa atakufa. Kwa hiyo swala sio kwamba kujitupa chini, swala sio kufa, swala anakufa wapi. Lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura ya 4, Yesu aliingia hekaluni, ukisoma kuanzia mstari ule wa 18, akachukua chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kwa kuhubiri wanyenyekevu habari njema. Akasoma alafu akasema maandiko haya leo yametimia. Biblia inasema wale watu wakasema ati nini? Wakamtoa ili wamtupe kwenye ukingo. Yeye akapita katikati yao akaenda zake. Kwa hiyo swala kama ilikuwa ni kumtupa kwenye ukingo angekufa. Lakini alichokuwa anahangaika shetani sio Yesu kufa, Yesu anakufaje? Kwa hiyo afe kwa staili yoyote ile, afe kwa staili yoyote ile, lakini sio msalaba. Tunaelewana vizuri wapendwa? Haya, niangalie tena usoni nikusaidie. Ukiuangalia msalaba, watu wengi wanaonaga kama ni alama ya Ukristo. Ni kweli tumeamua kufanya hivyo uwe ni alama ya Ukristo kwa sababu tunaimbaga kwenye nyimbo ni asili ya mema, si ndio wapendwa? Lakini ukiuangalia msalaba utagundua mambo haya. Kwanza, jambo la kwanza, msalaba sio kama tu alama ya Ukristo. Ni alama ya Ukristo lakini sio tu. Lakini msalaba ni alama ya ushindi ya vita ya ukombozi. Alama ya ushindi ya vita ya ukombozi. Lakini zaidi ya yote ni ukombozi unaoleta vita. Ngoja nirudie tena. Msalaba ni alama ya ushindi wa vita ya ukombozi. Kulikuwa na vita ya kumkomboa mwanadamu. Kwa msalaba unatuhakikishia kwamba ule ushindi tumeupata, tuna uhakika tumekombolewa. Na ndio maana tunaimbaga tumekombolewa na Yesu aliyeturehemia. Lakini sio hivyo tu, baada ya ule ukombozi, maandiko yanatuambia wazi, wale wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika wana. Wakishafanyika wana, nini kinatokea? Kitabu cha Ufunuo kinatuambia joka anakuja kufanya vita na watu walioshika ushuhuda wa Kristo. Kwa hiyo msalaba unatutangazia ukombozi, lakini pia unatutangazia vita baada ya ukombozi. Sasa twende taratibu. Kwa nini msalaba wa Kristo una kumbukumbu ya tofauti? Kwanza, kipengele cha kwanza nataka nikufundishe jambo hili. Andika kwenye daftari lako kama unaandika. Andika maisha na alama za maisha duniani. Andika maisha na alama za maisha duniani. Hilo ni eneo la kwanza. Mwanadamu yoyote amepewa mambo mawili makubwa. Amepewa kuishi akiwa hai maisha yake. Amepewa kuishi kumbukumbu ya watu watakaobaki baada ya maisha yake.
Yaani wewe unavyoishi hapa duniani, umepewa nafasi ya kuishi peke yako hapa tulivyo, una uhuru, unapewa pumzi, unaishi. Lakini baada ya wewe kuondoka duniani, kitakachobaki, watu watakaobaki duniani wataishi alama na kumbukumbu za maisha uliyoishi. Kwa hiyo watakuwa wanaendelea kukuzungumzia, utakuwa unaendelea kuishi kwa alama ulizoziacha. Mwanadamu amepewa hiyo nafasi. Changamoto inayowatesa wanadamu wengi, huwaga tunajisahau, huwaga tunaishi maisha utafikiri tunamalizia yote wenyewe. Sio kweli. Ukiondoka kuna kitu kinabaki. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kimojawapo ambacho sio watu wengi wamekisoma kwenye Biblia vizuri, na kwenye majira haya ya Pasaka kitakusaidia. Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 25. Na kuzungumzia maisha na alama za maisha. Mathayo 27 mstari wa 25. Mathayo 27 mstari wa 25. Angalia maandiko yanachosema. Mathayo 27 mstari wa 25, maandiko yanasema, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Huu ni mstari ambao tunaujua mara nyingi. Damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Wanaosoma Biblia wanajua hii ilikuwa ni hasira ya Wayahudi. Walikuwa wamechukia kiasi kwamba walikuwa wanataka Kristo asulubiwe. Kwa hiyo ili kumshawishi Pilato aliposema mimi sioni hatia, akanawa mikono akasema usijali, damu yake huyo iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Sasa katika Biblia, kwa wale wanaosoma vizuri kwa macho ya rohoni na kwa kazi ya Kristo, wataelewa hili ndilo jibu la hekima walilowahi kujibu Wayahudi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ngoja nirudie tena. Yaani hili ndilo jibu la hekima walilowahi kulijibu Wayahudi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sikiliza sentensi yao. Damu yake huyo iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kumbuka, wanaizungumzia damu ya Yesu. Hawazungumzii damu ya Baraba, hawazungumzii damu ya Habili, hawazungumzii damu ya Stefano. Wanazungumzia damu ya Yesu. Kwa wanaposema damu yake huyo na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, maana yake wanatengeneza maisha yao kwa sababu damu ya Yesu inanena mema. Alafu hawaishii hapo, wanatengeneza na maisha ya watoto wao. Na ndio maana maandiko yanatuambia katika Zekaria 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema, tazama siku moja ya Bwana inakuja ambapo mateka atagawanyika kati yako, maana Bwana atakusanya mataifa walete vita juu ya Yerusalemu. Huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, na wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu watachukuliwa kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu ukombozi wa Wayahudi umetengenezwa na hawa ndugu kwenye kitabu cha Mathayo 27:25. Walisema damu ya Yesu Kristo iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwa hiyo haijalishi watoto watazunguka baharini na nchi kavu, wazazi wao waliacha alama ya kwamba hawa ni Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Umeanza kunielewa maisha na alama za maisha. Ngoja nikupeleke kwa rafiki yetu mwingine kwenye Biblia aliacha alama za maisha. Kitabu cha Mwanzo 19. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo 19 mstari wa 30 mpaka wa 38. Kama unaweza kufungua, fungua. Tuliokuwepo kwenye semina tulijifunza Mwanzo iko baada ya Ufunuo. Mwanzo 19 30 mpaka 38. Angalia maandiko yanavyotuambia. Sasa ambao hawajapata nafasi ya kusoma Biblia, japokuwa tulisisitizana sana tusome, na nikirudi tena hapa nitauliza umefika kitabu gani. Yale maombi usiyasahau ya kusoma neno. Hii ni habari ya Lutu baada ya Sodoma na Gomora kupigwa kwa moto na kiberiti. Kwa hiyo Lutu anatoka yeye na mkewe na watoto wake wawili. Njiani hapa mkewe Lutu akageuka nyuma. Wale tuliosoma Biblia kwenye semina mnakumbuka habari ya watu wanavyochoka kwa sababu ya njia, eh? Kwa hiyo njiani hapa akachoka kwa sababu ya njia, akageuka nyuma, akawa jiwe la chumvi. Lutu na watoto wake wawili wa kike wakafika mahali kwenye pango. Sasa angalia maandiko yanavyotuambia sura ya 19 kuanzia mstari wa 30 wa Mwanzo. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani Na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo. Sasa angalia hadithi inapoanzia hapo. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo, tazama nimelala na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Mgeukie jirani yako mwambie pombe mbaya. Mwambie, mkazie macho usoni, usimwogope, mwambie pombe mbaya. Ndio maana Biblia inatuambia, watu wengi wanaulizaga Biblia ni sehemu gani imekataza kunywa pombe? Shida ya watu wengi wanasoma maandiko, hawasomi neno. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali 31 inasema hivi, ele Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme. Alafu ukienda kwenye Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10 anasema unastahili wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila taifa na jamaa, ukawafanya kwa ufalme na makuhani. Kwa hiyo ukiwa umekuwa Mkristo tayari umekuwa mfalme na umekuwa kuhani. Na Mithali inakukataza kama Mkristo, kama mfalme kunywa mvinyo. Lakini kama hutaki kuelewa zaidi, kamuulize Lutu. Kile ndio kilichomkuta. Mimi mwenzako ulevi noma. Sasa angalia, kwa hiyo wakalala naye wale binti. Sasa anasema basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Wote wawili wakapata mimba kwa baba yao. Angalia, yule mkubwa akazaa mwana akamuita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamuita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Sasa wanaosoma Biblia wanajua habari za Lutu zimeishia kwenye Mwanzo 19, hazijasemwa tena. Mahali popote ziliposemwa zilisemwa kama kumbukumbu. Kwa hiyo sasa ukimuuliza Lutu umeacha alama gani duniani ulipoondoka, yeye alijua, sisi hatutajua. Mungu katuandikia kwenye Biblia, tunajua habari zake. Tukikutana naye tutamwambia Lutu, tunakujua wewe ulikuwa na watoto wawili na ulikuwa na mke, mke wako alikufa njiani. Lutu tunakujua. Lutu wewe umezaa na watoto wako. Yaani wewe Lutu una watoto ambao hao hao wanakuita babu na hao hao wanakuita baba. Hii ndio alama aliyoacha Lutu. Na yeye alijua kwamba maisha atakayoishi yataishia kwake. Na watu wengi wanaingia kwenye mtego. Unajua kwamba maisha unayoishi labda yataishia kwako. Hapana. Lazima kuna alama utaziacha. Aidha unajua au hujui, kuna alama unaziacha duniani. Ngoja niseme sentence hii, niliwaambia watu wa kwenye seminar. Kwanza, kuna alama utaziacha. Pili, kuna watu wanakufuatilia. Na ukitaka kujua unafuatiliwa, kosea. Wewe jione tu kwamba wewe sio mtu maarufu, jione kwamba wewe hujulikani, kosea. Kosea tu. Utajua kwamba wewe unajulikana na unafuatiliwa. Wanaofanya kazi mlioajiriwa popote pale, haijalishi serikalini au mashirika binafsi, haijalishi uko kwenye cheo gani, jua unafuatiliwa. Na ukitaka kujua, kosea. Kwa hiyo Lutu alifikiri kwamba habari zake zitaishia pale. Lakini sio hivyo. Biblia haituambii hivyo. Inatuambia maisha unayoishi wewe utakufa, roho itarudi kwa Muumba, mwili utarudi kwenye ardhi, lakini alama ulizoziacha tutakuwa tunaziona huku duniani. Kwa hiyo ukikuta wana wa Israeli wanapita kwenye safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, hapa njiani wanakutana na vita ya Waamoni. Usisahau Waamoni wametoka kwa Lutu. Ukikuta hapa Waisraeli wanakutana na vita ya Wamoabi, wanapigana nao Wamoabi, wanapigana nao njiani.
Hawakutokea tu kiholela, wamezaliwa hapa. Sasa sijui mpendwa, wewe unaacha alama gani? Yesu alijitahidi miaka yake 33 aliyoishi, aliacha alama nzuri kweli kweli na mpaka leo tunatumia. Lakini Lutu ameacha hii.